Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kabisa, naomba bunge lako tukufu likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya bajeti ya mafungu yote mawili, yaani fungu namba 16, fungu namba 18 na fungu namba 46 yenye jumla ya kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 388 milioni 664 laki 740 na 270.
Leo katika mkutano wa 15, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako amewasilisha hotuba yake bungeni ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2019/2020, huku akielezea kazi zitakazotekelezwa na wizara hiyo.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu katika mwaka 2019/20 imepanga kutoa mikopo kwa wanafunzi 128,285 ambalo litakuwa ni ongezeko la asilimia 4.5 ukilinganisha na mwaka 2018/19. Na kati ya wanafunzi hao wanafunzi 45,485 watakuwa ni wa mwaka wa kwanza ikilinganishwa na wanafunzi 41,234 wa mwaka wa kwanza waliopata mkopo katika mwaka huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kutakuwa na ongezeko la wanafunzi wa mwaka wa kwanza watakaopata mkopo kwa asilimia 10.3. Bodi ya mikopo imepanga kukusanya bilioni 221 na milioni 500 kutoka kwa wanufaika wa mikopo ambao mikopo yao imeiva. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti ni ongezeko la asilimia 40.5 ukilinganisha na lengo la kukusanya milioni 157.7 katika mwaka 2018/19. Malengo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka 2019. Programu ya Lipa Kulingana na Matokeo imetenga kiasi cha shilingi bilioni 94 milioni 600 kwa ajili ya kutekeleza shughuli zifuatazo: kugharamia magari 75 ya kuimarisha udhibiti ubora wa shule na vyuo vya walimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la udhibiti ubora, serikali imeamua tumalizane na changamoto zilizopo moja kwa moja.
Pamoja na hayo, katika hotuba yake amebainisha mchango mkubwa wa vyuo vikuu nchini kwa wananchi kwa kutoa huduma mbalimbali za kijamii licha ya jukumu lake kuu la kutoa mafunzo kwa wanafunzi.
Tume ya Taifa ya Sayansi ya Teknolojia na Teknolojia COSTECH. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2018/19 tume imeendelea kufadhili na kusimamia miradi ya utafiti yenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 581. Imewawezesha wabunifu 30 jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 24 ili kuendeleza ubunifu wao. Imeanzisha na kufadhili vituo atamizi 17 vilivyogharimu kiasi cha shilingi milioni 740 kwa ajili ya kukuza na kuendeleza ubunifu. Chuo Kikuu cha Sokoine kimeshirikiana na wadau mbalimbali katika kutoa mafunzo kwa wakulima na wafugaji wapatao 3250 kwa lengo la kuongeza tija katika sekta ya kilimo na mifugo. Kimeendelea na tafiti za miradi 28 mipya. Kimetoa mafunzo ya uelewa wa matumizi ya panya katika kugundua ugonjwa wa kifua kikuu kwa watumishi wa afya 264.
Nikiripoti kutoka hapa bungeni jijini Dodoma, Adelina John Bosco, Maelezo TV.